Mkoani Njombe, baadhi ya wakazi wa mkoa huo wamempongeza Rais Dr. John Magufuli pamoja na serikali yake ya awamu ya tano kwa kuunda tume za kuchunguza usafirishaji wa makontena ya mchanga wa madini, hali itakayosaidia kulinda rasilimali za nchi. Wakizungumza na TBC, wakazi hao wamesema hatua hiyo itasaidia kuokoa fedha zilizokuwa zikipotea ambazo zinaweza kuelekezwa katika kuboresha huduma za kijamii. Tuungane na Tatu Abdalla kwa taarifa kamili.
Ikulu jijini Dar es Salaam, kamati ya pili ya uchunguzi wa mchanga wenye madini uliokuwa ukisafirishwa nje ya nchi na kuisababishia nchi hasara ya zaidi ya mabilioni ya fedha imewasilishwa, ambapo wakazi wa mkoa wa Njombe wamekuwa wakifuatilia uwasilishaji huo kupitia runinga zao.
Mapendekezo yote yaliyotolewa na kamati hii yako 20 yote
Wakitoa maoni yao, wakazi hao wameipongeza hatua hiyo ya serikali ya awamu ya tano kwa kuunda kamati hizo na kusema itasaidia kulinda rasilimali za taifa.
Kama mzalendo, kama mtu ambaye ni mtu ambaye anataka kusaidia Watanzania, kama mtu ambaye anataka kusaidia nchi, amekuja nalo hili, tujaribu kuwasaidia sasa, kwanza kuweka wazi nini kinachoendelea nini, alafu sasa akishalijua ndio sasa yeye atatusaidia tuweze kujua ni
Kwanza nampongeza kwa kazi anayofanya, na nampongeza kujitoa mhanga, aendelee kufanya kazi na Mungu aweze kumlinda, na kwa kuna wakati kuona kuna mapungufu mengine au kuna tume nyingine tuweze kujua nani kafanya hiki nani kakosa hapa, tuweze kuwajibika kama watumishi wa umma.
Hii inamfanya hadi yule Mtanzania wa kawaida aliyekuwa hajui uthamani wa madini yaliyoko nchini na namna mikakati inafanyika, na mpaka inaenda kwamba kama Watanzania tunanufaika na nini. Kwa hiyo kwa kupitia hizi kamati zilizoundwa na jinsi tunavyowasilisha ripoti inasaidia, inamfanya hata yule mtu wa kawaida aweze kujua nini kinaendelea.
Anzamen Ndosa ni mtaalamu wa masuala ya uchumi mkoani Njombe ambaye ameelezea upotevu wa fedha hizo ungesaidia katika sekta mbalimbali.
Sasa hivi ukiangalia sekta ya elimu, tunahitaji daftari, tunahitaji vitabu, tunahitaji kulipa walimu, tunahitaji kuboresha miundombinu ya elimu, madarasa, tunahitaji madawati, shule za msingi, shule za sekondari. Ukienda afya, sasa hivi afya imeathirika kwa kiwango kikubwa. Tunahitaji madawa kwenye hospitali zetu, tunahitaji kuboresha huduma za afya, zahanati, vituo vya afya, hospitali. Tunahitaji vifaa vya kutolea huduma, ultrasound, x-ray, CT scan, kila mahali. Ukienda upande wa maji, sasa hivi tunalalamika huduma ya maji. Hata kwa mfano mkoa wetu wa Njombe tuna shida kubwa ya maji katika miji, katika vijiji. Tuna miradi mingi ya maji ambayo imekwama. Tungepata fedha hizi hapa zingetusaidia sana kwenye kuboresha huduma za maji.
Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, mimi ni Tatu Abdallah wa TBC.